Chagua kwa usahihi, ukijua majuto ni mjukuu. Katika kufanya uamuzi ni rahisi kubadili hapana kuwa ndiyo, lakini si rahisi kubadili ndiyo kuwa hapana. Matatizo mengi katika jamii ya Kiafrika yanatokana na watu kuharakisha kusema ndiyo na kutokuharakisha kusema hapana. Somo gumu maishani kujifunza ni daraja zipi uvuke na daraja zipi uchome, alisema David Russell. Ugumu wa uchaguzi unaonekana kwa wazazi wanapokuna vichwa kuchagua shule watakaosomesha watoto wao. Ugumu wa uchaguzi unaonekana pale ambapo watu wanachagua njia za mkato ambazo baadaye zinakuja kuwa njia ndefu maishani. Biblia inasema, nimewapeni uchaguzi kati ya uhai na kifo, kati ya baraka na laana. Basi chagueni uhai nyinyi na wazawa wenu mpate kuishi. Kumbukumbu la Torati 30:19. Baadhi ya watu wanapatwa na matatizo sababu ya uchaguzi mbaya. Waliamua vibaya, baadaye wakaja kujuta. Jambo la kufanya uchaguzi si lele mama. Mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa pete ya ndoa katikati ya kidole cha kati, alipoulizwa mbona umevaa pete katikati ya kidole ambacho hakistahili kubeba pete, alijibu, nilipata mume ambaye sio sahihi wala sio chaguo langu. Hapo ujua kuwa kuna kosa katika uchaguzi. Tunapochagua marafiki lazima tuwe makini. Tunapochagua wake lazima tuwe makini. Tunapochagua kazi lazima tuwe makini. Tunapochagua jambo lolote lazima tuzingatie mambo matatu. Jambo la kwanza ni nia njema. Jambo la pili, kwa nini umeamua? Jambo la tatu, kwa nini unataka kwenda huko? Mambo muhimu ni uzuri wa nia au lengo na kuweka nia hiyo katika matendo. Kuna methali isemayo, njia iendayo jehanamu imejaa nia njema. Haitoshi kuwa na nia njema, haitoshi kuwa na mipango mizuri bila kuitekeleza. Haitoshi kuwa na takwimu za sensa bila takwimu hizo kupunguza makali ya maisha, njaa na umaskini. Takwimu za sensa zinasaidia kupanga kutokomeza njaa na umaskini katika kaburi la sahau. Lakini tunapozungumzia nia, tukumbuke kuwa tendo baya haliwezi kuhalalishwa kwa nia njema. Mtu hawezi kuiba ili kulipa karo. Huwezi ukaiba Biblia kisa unataka kwenda kujifunza neno la Mungu. Nia njema inatoka moyoni, nia mbaya inatoka mdomoni.